Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Roho Mtakatifu anatupa mwanga. Roho Mtakatifu anaangaza akili zetu tuweze kuona ukweli wa Mungu na kuufuata. Bila Roho Mtakatifu akili zetu zimo katika giza nene, wala hatuwezi kuona njia ya kutuelekeza kwa Mungu. Mungu alipoumba ulimwengu, dunia ilikuwa giza tupu, haina kitu. Mungu alisema iwe nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Vivyo hivyo akili ya binadamu bila nuru ya mwanga wa Roho Mtakatifu ni tupu, ina giza, haiwezi kuona mambo yanayotuelekeza kwa Mungu. Tukiwa na nuru ya Roho Mtakatifu tunauona ukweli wa Mungu jinsi ulivyo. Roho Mtakatifu anapoijia roho ya mtu, anaiangaza akili yake iweze kuona mambo yanayofaa kwa wokovu. Naye akiisha kuiangazia akili ya mtu huimarisha utashi wake na kumwezesha kuchagua daima yaliyo mema. Roho Mtakatifu huiangazia akili iweze kuona ukweli kabla ya kuaga mitume. Yesu aliwaambia kuwa atawapelekea mfariji mwingine atakayekaa nao siku zote, Roho wa kweli ambaye dunia haiwezi kumpokea kwa sababu hawakumfahamu, lakini hawa mitume watamfahamu kwa maana atakaa nao siku zote. Yesu ametuahidi pia sisi Roho huyo akae nasi. Leo hivi duniani kuna uongo na udanganyifu mwingi, kuna dhuluma, vita na maovu ya kila namna. Hii ni kwa sababu dunia haijamtambua bado Roho Mtakatifu na kumpokea yeye aliye mwanga wa dunia na asili ya kweli yote. Mtaguso wa Pili wa Vatikano watuambia kuwa Roho Mtakatifu anakaa katika kanisa na kutia mioyo ya waamini kama katika hekalu. Roho Mtakatifu analiongoza kanisa na kulifanya liwe na umoja, analipamba na mapaji yake mbalimbali. Kwa hiyo basi tunaendelea kumwomba Roho Mtakatifu atujalie mwanga katika akili yetu ili tuweze siku zote kuongozwa naye kutenda yapasayo kutendwa. Tukae kwa ajili ya tafakari ya Zaburi.
E nafsi yangu muhimidi Bwana, naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Haleluya. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, Ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako ee Bwana.
Walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo wangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia kwa mara ya tatu, "Wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Akasema, "Amin, amin nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako." Ewe Roho Mtakatifu, utujalie kuona mwanga wa kweli yako na kuifuata, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uwape werevu neema ya kuirudia tena njia ya kweli yako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuwezeshe sisi sote waamini wako tutembee siku zote katika nuru ya kweli yako na sheria zako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuangazie akili ya mioyo yetu, tuchague daima yale yanayokupendeza, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uwape mwanga wako viongozi wetu wa dini na serikali, wapate kutuongoza kwa hekima na uchaji, wasisahau kamwe kwamba uwezo walionao unatoka kwa Mungu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tupe mwanga wako tuwaone watu wote kama ndugu zetu, tuishi kidugu na kusaidiana kidugu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ewe Roho Mtakatifu, ndiwe mpatanishi wa mioyo, tunakuomba uondoe udhalimu, uonevu, udanganyifu na maovu yote katika mioyo ya watu wote, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuombe. E Yesu Bwana wetu, uliyesema pasipo mimi hamwezi kitu, umpeleke Roho Mtakatifu atuangaze akili zetu tupate kufahamu mapenzi yako na kuyatimiza kwa imani na uchaji. Roho Mtakatifu atuongoze katika mambo yote, yeye anaishi na kutawala nawe na pamoja na Baba, Daima na milele.
Amin.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Bariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amin.